Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV. Karibu sana katika uchambuzi wa kina taarifa mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, pia kuna medani za kimataifa. Tuanzie hapa nyumbani kunako mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na mshambuliaji Michael Sarpong, moja kati ya majina ambayo yametajwa zaidi inawezekana katika kipindi cha msimu huu wa 2021. Sababu ni nini? Nini ambacho kimechukua nafasi kwa sasa hivi na kitu gani kimeweza kuchukua nafasi? Yeye anaeleza kwamba tangu kuelekea kwao Ghana kwa mapumziko amerejea na anadai kwamba atakuwa moto wa kuotea mbali. Huyu ni Michael Sarpong ambaye hajapata wakati mzuri sana akiwa na klabu ya Young Africans. Kadiri ya matarajio ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga hata na viongozi pia, nadhani walitarajia makubwa zaidi ambayo bado hajawa sehemu ya hayo makubwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye amefunga magoli nadhani 4 kwenye VPL, tofauti na matarajio makubwa ambako tangu anakuja alikuwa anasifiwa kuwa miongoni mwa wapachikaji wa mabao wazuri sana, lakini haijawezekana kuwa hivyo. Karibu nikujuze kuhusiana na kisa chake na nini ambacho Michael Sarpong ameweza kukiahidi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na wakae mkao wa kula. Inawezekana kuanzia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ama pambano dhidi ya Mbeya City ambako anacheza ugenini, kwa maana katika dimba la Sokoine. Mshambuliaji wa Young Africans Mghana Michael Sarpong amefunguka kuwa kitendo cha kurudi kwao Ghana wakati mapumziko imemsaidia pia kubadilisha upepo mbaya wa kushindwa kufunga mabao katika ligi kuu Tanzania bara tangu ajiunge na timu hiyo ya Young Africans. Itakumbukwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitabiriwa makubwa kutokana na huko alikotokea, watu wakieleza kwamba huenda angekuwa ni moja kati ya wale wapambanaji ambao watakaopambania kiatu cha mfungaji bora wa VPL, lakini mpaka hivi sasa hayuko katika idadi hiyo ya wachezaji 10 ya wale waliofunga zaidi, kwani anayeongoza ni Meddie Kagere MK14 mwenye mabao 9 katika msimamo huo, akifuatiwa na John Raphael Bocco mwenye mabao 8 na wengine mbalimbali wakiendelea kufuatia huko, lakini viungo na wachezaji wengine wana mabao yanayolingana na Michael Sarpong. Kitazama idadi ya mabao aliyoyafunga na ambayo ameyafunga mtu mzima Meddie Kagere kuunganisha na wachezaji wapatao 3 hadi 4 wa timu ya Yanga inafika magoli 9. Kwa hiyo utakubaliana nami kabisa wajawa na eneo la umaliziaji kwa maana ya finishing ya maana zaidi. Sarpong alijiunga na Young Africans akitokea Rayon Sports ya Rwanda ambako alifanikiwa kufunga mabao 41 kwa msimu miwili kabla ya kujiunga na Young Africans ambayo amefanikiwa kuingia kambani mabao 4 pekee katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu. Hii ni dalili ambayo haiendani na matarajio makubwa ya mashabiki ambao walikuwa wanatarajia makubwa zaidi kutoka Michael Sarpong ambaye kwa misimu miwili akiwa Rayon Sports mabao 41 ukiwa na wastani wa msimu wa kwanza kwa maana ya mabao 20 na ni zaidi ya mabao 20 katika msimu mmoja. Lakini hapa nyumbani katika mzunguko wa kwanza akiweka mabao 4 pekee. Unadhani mzunguko wa pili utakuwa ni wa aina gani kwa Michael Sarpong? Nyota huyo pia amesema kuwa amerejea upya mara baada ya kutoka kwao Ghana katika mapumziko mafupi, hivyo anaamini ni wakati wake wa kuanza kufanya vizuri katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara, akiamini kwamba huenda akafanya kile ambacho wanayanga wengi hawakukitaraji na walikuwa wanakitarajia hapo awali, na mwisho wa siku yuko tayari kuweza kufanya kile ambacho kila mmoja ataweza kukubaliana naye na kukubali kile ambacho atakifanya, kwani matarajio yake makubwa ni kuweza kufunga mabao zaidi ya 15. Unadhani itakuwa rahisi kupitia VPL katika mzunguko wa pili ambako ameshindwa kufanya hivyo katika mzunguko wa kwanza? Na mnukuu hapa anasema, nimerejea nyumbani kwa sababu sikuweza kupata muda wa awali wa kuweza kwenda, sababu nimekuja hapa kutoka Rwanda na wakati ule ule pia hakukuwa na usafiri wa kuweza kunipeleka, hivyo muda mrefu nilikuwa mbali na familia yangu. Namshukuru Mungu nimerejea kwetu kuona familia yangu. Nimekuwa na furaha kubwa kuwa nilipata nafasi ya kushiriki katika matukio ya kijamii na kuweza kuwapa chochote, jambo ambalo pia limenizidishia amani ya moyo, na nimerudi nikiwa mpya kabisa kwa ajili ya kuifunga mabao ili kufuata ama kuweza kuyafuta makosa ya mzunguko wa kwanza. Na hivyo kama kocha Cedric Kaze atampa nafasi, basi huenda akawa miongoni mwa wachezaji atakayefanya vizuri sana katika mzunguko wa pili, ikiwa ni pamoja na ujio pia wa Fiston Abdulrazak na uwepo wa Saido Ntibazonkiza, huenda ukamwongezea makali zaidi Atakapopewa nafasi mbele yao ama atakapocheza kama standing striker, huku nyuma yake kukiwa na viungo washambuliaji ambao wenye uwezo pia wa kufunga kama Fiston Abdul Razak ambaye anadaiwa pia kuwa miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakafanya vizuri tangu kuweza kusajiliwa. Na Michael Sarpong naye pia anaeleza kwamba amerejea sasa na ana upepo mzuri wa kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye VPL katika mzunguko wa pili mara baada ya kushindwa kufanya hivyo katika mzunguko wa kwanza. Itakumbukwa akiwa miongoni mwa wachezaji ambao kila mtu alikuwa akimtazama na amini juu ya uwezo wake ni pamoja na Michael Sarpong, licha ya kwamba imeshindikana kwa hivyo na hata kile ambacho wengi walitaraji kutoka kwake ni kama kimeshindikana na hajaweza kudeliver na kuweza kuwaaminisha mashabiki na wanachama na wapenda soka pia hapa nyumbani nchini Tanzania kwamba yeye ni mchezaji wa aina hiyo wanaomchukulia, kwa sababu kumekuwa na matarajio makubwa kwa namna anavyoonekana mwili wake na jinsi ambavyo anaapia hata akiwa uwanjani, mikimbio yake, lakini pia hata namna ambavyo anakuwa katika eneo la tukio, kwa maana kwenye position pindi ambako mpira unapigwa kwenye eneo lake, amekuwa ni miongoni mwa wachezaji anaoshuhudiwa kuwa miongoni mwa wachezaji hatari zaidi. Lakini pia hata data zile zinazotuma wakati akiwa Rayon Sports kabla hajajiunga na Young Africans, mabao 41 kwa misimu miwili ni idadi ya mabao ambayo yanaonyesha kwamba ni mchezaji mwenye uwezo kwa kiasi gani. Huyu ni Mghana ambaye alipiga pale Rayon Sports ya Rwanda, wengi wakaamini na nadhani Young Africans walimwamini na kuweza kumsajili kutokana na idadi hiyo ya mabao ambayo aliweza kufunga kwa misimu miwili, mabao zaidi ya 40 na kuwa miongoni mwa wachezaji walioweka records kupitia kwa klabu hiyo ya Rayon Sports. Lakini pia ndipo ambako Young Africans walipomuonea, lakini hajaweza kuleta au kudeliver kile ambacho Young Africans walikiona kwake na kuweza kumsajili, na hivyo sasa anaeleza amerejea upya mara baada ya kuelekea kwenye mapumziko ambayo alipewa na kocha Cedric Kaze na kuelekea kwao nchini Ghana na kupumzika, na mwisho wa siku pia kujihusisha na matukio mbalimbali kama alivyotoka kueleza na alivyomnukuu. Lakini sasa akieleza kwamba amerejea upya na anaamini kwamba atakwenda kufanya vizuri na kuwapa furaha wananchi kwa kile ambacho anakitaraji kutoka kwake, kwani yeye ni miongoni mwa wachezaji ambaye anatamani na anayo furaha zaidi akiwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini anayo furaha kubwa kutaka kuonesha wananchi kwamba yeye ni mchezaji muhimu na anaweza kuwapa matokeo pindi ambako watakuwa wakihitaji zaidi kutoka kwake. Kwa hili ambalo anasema Michael Sarpong, mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Na ni kipi ambacho wewe upo tayari kuweza kuniandikia kupitia hapa kwenye uwanja wa comment? Mwisho wa siku pia naweza kukisoma na kuwa sehemu ya familia kubwa ya Voice Kitaa TV ambayo inapokea na kupata taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa ambazo unaendelea kuzipata popote pale ambako upo. Lakini pia kumbukumbu zangu zinanituma vizuri kwamba Young Africans mchezo wao ujao katika mzunguko wa pili ndani ya ligi kuu ni dhidi ya Mbeya City katika mzunguko huu wa pili ambao utachezwa Februari 13 kunako uwanja Sokoine pale Mbeya, ambako wenyeji wa mchezo watakuwa ni Mbeya City wanaowakaribisha Young Africans katika mchezo huo ama katika pambano hilo ambalo litakuwa linahitaji mmoja wao kuweza kupata alama tatu. Young Africans endapo kama atapata alama tatu, maana yake atafikisha alama zipatazo 47, lakini kama atapata sare itakuwa ni alama 45, na kama atapoteza mchezo ataendelea kusalia vile vile, huku Mbeya City akiendelea kujiimarisha na kujinasua katika nafasi ambazo yupo. Itakumbuka mchezo wa mwisho alicheza Young Africans dhidi ya Mbeya City kunako uwanja wa Mkapa, anafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 Young Africans, goli ambalo lilifungwa na Lamine Moro. Kumbukumbu zako ziko vizuri? Kama ziko vizuri basi utakuwa unakubaliana nami kuhusiana na hilo moja kwa moja. Karibu sana, kisha unaacha maoni yako hapa. Mara baada ya hapo mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika. Kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama tayari basi nikwambie shukran sana. Naitwa Kevin Novat, hii ni Voice Kitaa TV. Kwa niaba ya wote nikushukuru sana kwa muda wako.